Yule bosi wao anastaafu, muoneni, wameze viwembe, wameze viwembe. Aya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 . Bado kuna watu wengi wanahitaji kuguswa na mkono wangu. Bado kuna watu wengi wanahitaji kuponywa, wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji kupakwa mafuta, kupokea upako wa kazi. Aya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 . Mimi nilitumwa na Mungu kuwaletea lile pepeto, sasa nawajua walio wangu. Wale walio wa shetani wameze viwembe. Ngurumo ya upako mpya. NYU mpya, mwanzo mpya, nafsi mpya. Maneno matatu kamata hayo. NYU mpya, mwanzo mpya, nafsi mpya. Nani kasema? Nani kasema? Huu ni mwaka wetu bwana. Huu ni mwaka wangu, mwaka wako, wa mambo makubwa, wa ongezeko la nini? La thamani. Mwaka huu tutafanya kila kitu. Hallelujah. Yeah.
Set free. I'm set free.
Nani anasema na staafu? Nani anasema na staafu? Nani anasema? Hamna kitu kama hicho. Mungu alikuwa anawajaribu watu na amepima mioyo yao na amejua walio wake. Walio wake ndio hawa wanaoshangilia.
Enda kwenye makanisa yao, cha kwanza unakutana na lundo la watu. Sasa kaa hapo, sikiliza kinachohubiriwa, utasikia
Kesho yako ni ya kucheka, kesho yako ni ya raha, kesho yako cheo kinakuja, kesho yako biashara inaongezeka.
na mazezeta wenzao, nasikia
Napokea, napokea, napokea.
na hapo hapo akishaona amevurugwa vurugwa kichwani kwa sababu ya wenda wazimu huo,
Anatega kikapu, yeye anachukua vya macho kwa macho, anawacha umepokea hewa.
Hatimaye wanakwenda na vimini vyao, hatimaye wanakwenda visuruali vyao. Wenye simu zao kumejaa meseji za uzinzi. Mwanangu umetapeliwa, brother, na usomi wako umeibiwa. Hakuna taarifa njema kwa mwenye dhambi, hakuna kesho nzuri kwa mwenye dhambi. Hata mtu maluke juu bado wewe kesho utalia, hata mapepo yatoke bado wewe kesho utalia. Mapepo yenyewe mengi, hata wengine washuhudie wewe kesho utalia. Ushuhuda wenyewe mwingi wa kupanga, hata ukipata bado vina upupu, kwa sababu Mungu halisi hawezi kumpa raha mwenye dhambi. Kwa mwenye dhambi kesho atalia, hata atabiriwe mema kesho atalia, hata ombewe na nabii mkuu atalia.